Nimekishika chungu hiki juu ya kaburi lako Nikita, nimekuja kuomba uniachilie maisha yangu Nikita. Chungu hiki kivunjika, na wewe Nikita, naomba utoweke katika maisha yangu.
Kama ulikuwa hujui nikukumbushe tu, cha peke yako kaburi. Upo nyonyo? Kaa kwa upole mama, sawa?
Wewe nilikuonya, achana na mume wangu. Naitwa Nikita.
Majani! Majani! Majani!
Majani! Majani! Majani! Shoga yangu Rukia Mideko, sisi ndio kundi letu, kundi hatushindwi, lakini mwaka huu shoga yangu katika jambo lako tunakaa kama tunaelekea kushindwa.
Wewe Shamidabuku, msinitanie kabisa kwenye hili jambo langu. Shule yangu imekaribia, sitaki kabisa kupeleka mbele hili jambo. Birthday yangu lazima ifanyike.
Rukia Mideko, tatizo lako wewe uelewi. Hapa mtaani mambo yamechafuka kabisa, hayaeleweki. Kuhusiana na huyo jini Nikita na marehemu Mama Jeni. Sijui unanielewa?
Mimi hata sijakuelewa. Sasa huyo Mama Jeni na huyo Jini Nikita wanahusiana nini na birthday yangu?
Luki Mideko, ndugu wa Mama Jeni wanasema wanapita na mganga nyumba moja moja, wanaambatana, hataki kuamini kama ndugu yao amekufa.
Na nyumba kubwa utaiangalia ni nyumba ya mama yangu Bivumi. Na mimi ndo kubwa la maadui, sina mchachuko. Unavyofikiria shoga yangu hiyo birthday ipo kweli?
Kwa kweli hapo kubwa la maadui birthday hamna. Lakini huyu Jini Nikita anatutafuta nini?
Inasemekana ana kisasi amechukuliwa mume wake.
Na huyo mume mwenyewe msukuma mikokoteni Nixon.
Aro ya kigodoro.
Tumekiloweka maji, kimeloa chapa chapa.
Mbona jini Nikita tatua wengi? Maana yo muuza maji mimi ndo roho yangu.
Usitake shoga yangu nianze kuvaa minguo meusi sasa hivi nimevua na shoga. Jitulize.
Mjitulizo hiyo vipi? Basi je tunafanya. Huyo jini Nikita tutaruka naye kama mbwai mbwai tu.
Hehe! Halo ya timu hatushindwi.
Makomando ndo sisi, majambazi ndio sisi, na sisi ndo majini wenyewe.
Hebu pandisha majini kidogo.
Wewe ni nani?
Naitwa Nikita.
Nikita?
Ina maana unijui? Wewe si Nixon au nimepotea nyumba?
Hapana, hujakosea nyumba. Mimi ndio Nixon, msukuma mikokoteni ya maji.
Nixon, ina maana haumkumbuki Nikita? Ukumbuki ulichomtendea?
Hapana, sikumbuki Nikita. Mimi naapa kwa jina la Mwenyezi Mungu, haki ya Mungu, mimi sikumbuki Nikita.
Nixon, siamini. Kumbe mtu akifa anasaulika haraka namna hii. Sasa utanikumbuka, utake ustaki.
Majirani! Majirani! Bivumi!
Hey! Vipi?
Bivumi!
Wewe mpangaji mpya una matatizo gani? Mbona sikuelewi? Kwani kuna nini wewe mpangaji mpya?
Wani hapo?
Nini naona? Kitu gani?
Wani shumileta humo wanaenda.
Kafanyaje? Tumia ndo nani? Mbona matatizo sana? Hizo bangi zenu za kuvuta mchana mchana zinapeleka pabaya. Ni vijana sasa hivi. Na mundani mwangu sitaki nimuone mtu anavuta bangi. Uwezi masharti ya mundani, naomba uame. Na utahama mundani kama unavuta bangi. Muangalie kwanza ovyo.
Sandra, damu yangu mpaka umenitapa. Najua kuna mchongo huwezi kukosa kunipa. Tupange sasa familia.
Beni, acha kuzingua. Hapa hamna mchongo wote, bali hapa kuna jambo nataka nizungumze.
Sasa nasi ndo niambie mwanangu, kuja kwa kweli nikutana naye. Sitoki bure mwanangu Sandra, niambie sana kusikiliza.
Jambo lenyewe na masikitiko kidogo kuhusu mama yako mdogo, Mama Jeni.
Kumbe kuhusu mdogo Majeni si marehemu kafanya nini tena?
Sawa, mama yako mdogo marehemu. Unajua chanzo cha kifo chake?
Sasa kifo chake asiliondoka barabarani kwenye masuala yake ya marejesho ya vikoba.
Mama yako mdogo hajafa kwa presha. Mama yako mdogo kuna mtu amemuua.
Kuna mtu kamua mamangu mdogo? Hebu Sandra niambie vizuri, nani aliyemuua mamangu mdogo?
Huyo mdada sijawahi kumuona kabisa hapa mtaani. Nahisi atakuwa mgeni. Jina lake anaitwa Nikita.
Nikita, kama upo mtaa huu, nitafanya juu chini tuonane uso kwa uso. Sandra, asante kwa taarifa.
Baridi mshikaji wangu, tupo pamoja.
Samahani mrembo kwa kuacha peke yako. Unajua biashara tena wateja ni wengi.
Hakuna neno. Biashara kwanza, mengine baadaye. Kwanza nilikuwa nataka nijue jina lako. Unaitwa nani vile?
Jina tu. Kwenye kitambulisho wananiita Benson, ila hapa mtaani wananiita Osama.
Hata mimi pia nitakuita jina hilo la Osama. Lakini unafanya biashara gani? Ni hiyo hiyo ya mkaa au una biashara nyingine tofauti na hapo?
Sina biashara nyingine, biashara yangu hii ndio store ya mkaa. Maana wazazi washafariki na hakuna chochote nyumbani. Kwa hiyo nimeamua kujiongeza mjasiriamali.
Vizuri sana Osama. Sasa nimekuja hapa katika biashara yako ili tutambuane vizuri mimi na wewe.
Mrembo, wewe sio wa kwanza. Wasichana wengi wanakuja kwenye store yangu ya mkaa. Sasa unajua mimi nauza mkaa lakini niko smart.
Vizuri sana. Kwa hiyo wasichana wengi wakija kwako, mwisho wa siku inakuwaje?
Mwisho wa siku tunapendana, maana tumeitwa duniani ili tupendane. Hebu tuachane nao mrembo. Kwanza unaitwa nani?
Ah, unataka kunijua Osama? Mimi naitwa Nikita.
Nikita? Nikita huyu unayemfahamu mimi?
Nikita huyo huyo uliyekuwa unajitamba unataka kuonana naye.
Sasa Nikita, utajua upande wangu wa pili wa shilingi. Kwa nini mimi wananiita Osama? Nakuua Nikita. Nakunyonga. Nakuua. Nikita! Nikita! Majirani! Majirani nakufa na majirani! Majirani nakufa! Majirani!